Ukiwaangalia hawa si watu hawajaona Mungu, wameona mengi ya Mungu, wameona wokovu wa Mungu, lakini wamejaa kulia, shida kidogo wanalia, shida kidogo ni manunguniko, shida kidogo ni manunguniko.
When you look at these people, they are not people who have not seen God. They have seen many things of God. They have seen the salvation of the Lord. But now they are filled with crying. Small problems already they are crying. Small problems they are murmuring. Small problem murmuring.
Amen.
Amen.
Wanaumia mioyo, mbona hatujapata hiki?
They are hurting their hearts. Why haven't we got this?
Haleluya!
Hallelujah.
Na kule wametoka ni mbali.
And where they've come from is far.
Mungu amejidhihirisha katikati yao kwa mambo mengi sana sana,
God has manifested himself in their midst to many things.
na Mungu alifanya hivyo ili wafikapo kwa gumu,
And God did all that so that when they reach the hard thing or hard places,
angawa wakumbuke yale ishara zile,
at least they should remember all the signs.
angawa wakumbuke kama Mungu alitufanyia makubwa yale
At least they may remember if God did those great things and those great signs
na ishara zile kubwa, hata wakatoka Misri na furaha
until we came out of Egypt joyfully,
wakimsifu Mungu, bahari ya Shamu wanavuka.
praising God as they were crossing the Red Sea.
Lakini shida kidogo hii wamesahau, wamenyang'anywa roho ya kumtukuza Mungu.
But this small problem, they have forgotten. The spirit of praising God has been taken away from them.
Amen.
Amen.
Wakapotea pale, hata wamevushwa, wameokolewa na Farao, jeshi la Farao limeangamizwa lote, wamefika ng'ambo nyingine, hakuna hofu tena ya kuwindwa na Farao, ameisha kabisa.
So they perished there. They had crossed. They have been made to escape from Pharaoh. The army of Pharaoh had all perished. They had crossed over to the other side. There was no other fear from Pharaoh because it's finished.
Bado tu safari sasa ya jangwani, waende nchi ya ahadi.
It is only the journey through the wilderness to go to the promised land.
Wakaangamia pale baada ya kuvuka bahari ya Shamu,
But they perished there after crossing the Red Sea.
na wameona mengi.
And they had seen so many things.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Kwa sababu ya kukosa roho ya kumtukuza Mungu.
Because they had no spirit of praising God.
Amen.
Amen.
Barikiwi, maana wasema sina cha kutoa, kumbe waletewa waviregesha.
You may find that you're not blessed because you say, I have nothing to give, and things are brought to you are returning them.
Amen.
Amen.
Dada amekuletea omena, wasema kwangu haziliwi hizo omena.
A sister brought you omena saying, this is not eaten at my home.
Hamuli, hakuna jirani anayekula.
Don't you have a neighbor who is them?
Hapo hapo jirani zako hapo hapo.
Just your neighborhood there.
Hakuna majirani.
Don't you have neighbors?
Upewacho ni mbegu.
Whatever you are given is a seed.
Chukua wewe weka.
You take it and put it and tell your wife, take it to that neighbor.
Mwambie mama pelekea jirani yule. Usilenge mongofu tu.
Do not go to only saved people.
Watu tuliona mama mwanzilishi hivyo hivyo hapo.
People who saw the founder mother that way.
Aitewa sabuni ya kuoga mara
Getting toilet soap another time.
omo ndogo omo kubwa.
Big Omo and small Omo.
Wewe ngoja wewe upewe wewe.
You are waiting for you to be given.
Yeye ndiye mwanzilishi, tena furaha yake ilikuwa ni afae mwingine.
She is the founder, and her joy was to benefit another person because she knew that is the way of blessing.
Maana anajua hiyo ndio njia ya baraka. Ni kidogo haregeshi.
It is small, but she does not return it.
Haleluya.
Hallelujah.
Aseme hii regesha hii.
Say that you return this one.
Anapokea kila kitu.
She's receiving everything.
Ni omena, ni nini.
Silverfish, another thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapeani wanawe tu.
She does not give it to her children only, blessing other people here.
Anabariki watu humu humu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana alikuwa hapungui baraka.
That's why blessings were not lacking there.
Kwetu zitapungua leo, maana tumeacha kumtukuza Mungu aliyetuokoa na mengi.
To us, they were lack here because of second praising God who saved us from many things.
Tumejaa kutoka machozi na kulia.
We are filled with crying and crying and weeping.
Siku moja missionary akanibariki suti na wazee wa kanisa wako akina mzee Mnyambo akina wengine.
One day, missionary blessed me with a suit. And church elders are there, Elder Mnyambu.
Nikaona siku moja anakuja kanisa ile tulioibomoa ndio tukajenga safina ile.
Then I saw him coming one day. The church that we demolished and built this Safina.
Yeye ni mwanzilishi wa kanisa, lakini anatoa kwa Mungu.
He is the founder of the church, but he's giving to other people.
Chakula kutolea Mungu ni kutukuza Mungu.
Because giving to God is praising God.
Nikaona ananiita hapa kwenye mianzi, kulikuwa na mianzi hapa.
So I saw him calling me here. There was a bamboo plant here.
Amempa mwenda zake Daniel, alikuwa bado ni kijana mdogo.
He had given it to let Daniel, he was still a young boy.
Ameshika furushi na yeye mwenyewe anakuja.
He was holding the suitcase.
Akasema, Rimba njoo hapa.
Then he said, Rimba, come here.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema shika ndugu, hii suti najua ni kubwa, lakini enda utafute fundi apunguze, utavaa.
Then he said, take this, brother, this suit, I know it is big, but get a tailor somewhere to reduce it that you may wear it.
Na ninyi mnaojua missionary na suti vile ya mwili wake ulivyo, na mimi wakati huo hata TB zilikuwa hazijapona kamili.
And you who know missionary, and the suit, or the way his body was, and at that time I was not yet healed of tuberculosis.
Tena amesikia sauti, hakusema hii suti ni kubwa.
And again he had had a voice. He never said this suit is big.
Yeye anatii sauti ya Mungu imemwogeza kwa Rimba, si kwa mzee Mnyambo.
He was obeying the voice of God. I'm sent to Rimba, not to Mnyambo.
Hata mimi nikawaza, jamani, mimi ni nani nibarikiwe suti na mwanzilishi?
So I thought, who am I to be blessed with a suit from the founder?
Nikaichukua, ni kubwa kweli, hata ukiingia na nyama za humo ndani gwi.
I took it. It is so big. When you wear it,
Hilo koti ni unafungia huku huku huku, tufungue huku.
the coat is also so big.
Amen.
Amen.
Nikamfuata mtumishi wa Mungu leo Emmanuel Kea Mzungu, alikuwa mzee wa kanisa, akamwambia mzee,
I went to the servant of God today. He was a church elder at that time.
nimebarikiwa suti na missionary.
I said, I've been blessed with a suit, missionary.
Sijui unajua fundi yoyote angawa wa kunipunguzia. Akasema ninaye
I don't know whether you know, I know any other tailor who can reduce it.
pale Mombasa Majengo, kuna mafundi pale, nimewasahau jina lake, mafundi wa zamani.
Then he said, Mombasa Majengo, there are so many tailors there. I've forgotten their name.